Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia michezo mitatu ambayo imechezwa ndani ya viwanja tofauti tofauti ya ligi ya Vodacom Tanzania, na mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Kagera Sugar FC dhidi ya Namungo FC, na mchezo huo umechezeka katika uwanja wa Kaitaba, na Kagera Sugar wamekubali tena kichapo cha bao 1-0. Na ukiangalia mchezo uliopita Kagera Sugar walikubali kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Azam FC, na leo wanakubali tena kichapo kingine dhidi ya Namungo FC. Huku pia matokeo mengine ambayo yamepatikana katika viwanja vingine katika michezo mitatu ambayo nimeweza kukutangazia hii leo ni mchezo mwingine ilikuwa ni Mwadui FC dhidi ya Azam FC, mchezo ambao umemalizika kwa draw bila ya kufungana. Lakini pia mchezo mwingine wa tatu na mwisho ilikuwa ni kati ya Ruvu Shooting Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, na Ruvu Shooting wakaibuka na ushindi mnono wa magoli 3-0. Mara baada ya matokeo hayo ya mechi tatu ambazo zimechezwa hii leo za ligi ya Vodacom Tanzania, msimamo unasoma hivi. Klabu ya kwanza ni Young African wakiwa wamecheza michezo 22 na jumla ya alama 49, na timu ya pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 19 na jumla ya alama 45. Klabu ya tatu ni Azam FC wamecheza michezo 23 na jumla ya alama 41. Timu ya nne ni Biashara United FC wamecheza michezo 22 na jumla ya alama 36, na timu ya tano ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 23 na jumla ya alama 34. Timu ya sita ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 22 na jumla ya alama 32. Timu ya saba ni KMC FC wamecheza michezo 22 na jumla ya alama 31. Timu ya nane ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 28. Timu ya tisa ni Namungo FC wamecheza michezo 18 na jumla ya alama 27. Timu ya 10 ni Tanzania Prison FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 27. Timu ya 11 ni Coastal union FC wamecheza michezo 22 na jumla ya alama 26. Timu ya 12 ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 24. Timu ya 13 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 23 na jumla ya alama 24. Timu ya 14 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 23 na jumla ya alama 24. Hapa kwa Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na JKT wote wana jumla ya alama 24, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 15 ni Gwambina FC wamecheza michezo 20 na jumla ya alama 23. Timu ya 16 ni EFFC wamecheza michezo 22 na jumla ya alama 20. Timu ya 17 ni Mbeya City FC wamecheza michezo 21 na jumla ya alama 16. Timu ambayo iko mkiani hadi hivi sasa katika ligi ya Vodacom Tanzania, timu ya 18 ni Mwadui FC wamecheza michezo 23 na jumla ya alama 16. Wanalingana na Mbeya City point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa, lakini pia na uwiano wa mechi. Hawa Mbeya City wakiwa wamecheza michezo 21, Mwadui wakiwa wamecheza michezo 23. Unauzungumziaje msimamo ambao unasoma hivyo hadi hivi sasa mara baada ya mechi za hii leo? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.